Naam, katika taarifa nyingine, Jaji Mkuu Willy Mutunga alifanya mkutano wa faragha na majaji wa mahakama za humu nchini, mkutano uliofanywa katika mahakama kuu ya Milimani hapa Nairobi. Inaaminika kwamba mkutano huo ulijadili matatizo yanayojitokeza katika idara ya mahakama, bila kusahau kwamba mvutano baina ya msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei na tume ya huduma za mahakama JSC sasa unachukua mkondo mwingine. Wakenya wanasubiri kuona jinsi mambo yatakavyoendesha, hususan baada ya taarifa za siri kuibuka juu ya njama zinazosukwa kumtimua Bi Gladys Shollei.
Awali Jaji Mkuu Willy Mutunga alikuwa na mkutano mfupi wa faragha katika hoteli ya Fairview hapa Nairobi, japo waliohudhuria hawakubainika isipokuwa tu afisa wa mawasiliano katika ofisi yake Kwamchetsi Makokha, na ajenda ya mkutano huo pia haikubainika. Kisha Mutunga akaelekea kwenye mkutano mwingine hapa mahakamani Milimani alikoongoza mkutano wa saa 5 hivi kwenye mazungumzo ya kina na majaji wa mahakama za humu nchini. Arifa ya kuwaalika majaji hao kwa mkutano huo ni miongoni mwa nyaraka za siri zilizoweza kutufikia hapa KTN Alhamisi iliyopita, ajenda mojawapo ikiwa ni kujadili mishahara ya majaji miongoni mwa masuala mengine. Hata hivyo, ni bayana kwamba idara ya mahakama sasa iko kwenye darubini ya Wakenya, jaji mkuu akiwa katikati ya mzozo unaoonekana kumkosesha usingizi tangu tume ya huduma ya idara ya mahakama kumpa likizo ya lazima msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei, ambaye yapo madai kwamba anapangiwa njama ya kutimuliwa kwenye wadhifa wake kufuatia mengi yanayofahamu juu ya ubadhirifu wa matumizi gushi ya fedha idarani humo. Mkutano wa leo ambao ulifanyika kwa usiri mkubwa unajiri wakati sasa Wakenya wameshajuzwa kuhusu madai ya njama yanayoundwa na wafanyikazi wakuu idarani humo, akiwemo Profesa Joel Ngugi ambaye anasimamia kamati inayoshughulikia mageuzi katika idara ya mahakama, Duncan Okello aliye afisa mkuu wa wafanyikazi wa mahakama, Dennis Kabara mchambuzi wa matumizi ya fedha katika mahakama, naye Kwamchetsi Makokha afisa wa mawasiliano katika ofisi ya jaji mkuu. Ni mkutano ulioleta pamoja majaji wote humu nchini wakiwemo majaji kutoka katika mahakama ya kusuluhisha mizozo ya wafanyikazi ama Industrial Court chini ya wenyekiti wa Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga, na ajenda kuu ikiwa ni kutatua ama kujadili masuala ambayo yanaathiri idara ya mahakama, na bila shaka swala la Gladys Boss Shollei ambaye ni msajili wa mahakama lilijadiliwa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.